Msamaha uliomba ni wa kihuni, sawa? Na msamaha umeomba kipoa poa. Ulitakiwa unyenyekee kabisa, uongee kwa kunyenyekea. Uislamu ni unyenyekevu, ulitakiwa unyenyekee kwa Waislamu, lakini pia umnyenyekee Mungu ambaye ndo mwenye dini hii. Tumeelewana vizuri? Na nikikwambia Mwenyezi Mungu ndo mwenye dini, tunapata aya katika Suratul Imran, katika aya 100 na ngapi kama sitakosea, aya 119 hii. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema inna dina 'inda Allahi alislam. Tafsiri ya maneno hayo, hakika dini ya kweli kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa kama kuna mtu ana dini yake kwa niletea andiko hilo hapa, hii ndo dini ya Mwenyezi Mungu ya Kiislamu, na ndo ambayo nipo nayo mimi na watu wengine ambao watacomment chini hapo. Wewe ukimwona mtu ka comment vibaya, ujue huyo hayuko na sie huyo. Si tumeelewana Doto Magari? Chunga mdomo wako. Waislamu wana hasira na dini yao, Waislamu wana maumivu na dini yao, Waislamu hawataki ujinga katika dini yao, Waislamu wanaijua dini yao imetoka wapi, iheshimu. Mbona zipo dini za kuektia? Wewe umekosa dini za kuektia? Huoni watu wanadate michezo huko wanachekesha chekesha kwa kutumia dini hizo? Wewe umemwona mtu gani kaiekti dini ya Kiislamu akaifanyia upuuzi? Wewe ushawahi kumuona msanii akaingia msikitini akaimba nyimbo msikitini akaigiza? Lakini madini mengine huko ajabu ajabu, si wanaingia huko wanafanya kila kitu huko. Naomba ujiheshimu Doto Magari, nakupa nasaha. Mimi Siafu naongea, mimi kaida yangu ni kuongea, lakini kuna Waislamu wenye hasira hawaongei. Tumeelewana vizuri? Kuna Waislamu wana hasira na dini yao, hawana stori za kuongea. Mimi ushukuru naongea shehe, nimekufikishia ujumbe huu, naongea. Kuna watu hawaongei, wanafanya vitendo. Mwenyezi Mungu sisi Waislamu alitupa amri ya kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara katika aya ya 182, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mwenyezi Mungu sisi anatupa amri, enyi mlioamini, imelazimika kwenu au imefaradhishwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu, na lengo la kufanya hayo ili muwe wacha Mungu. Sisi Waislamu tumepewa amri hiyo, Doto Magari, na sisi hatuna mamlaka ya kuikataa hiyo amri. Kama wewe umekataa kufunga, wewe sio sisi Waislamu tunamuogopa Mola wetu. Kitendo cha kuonesha wazi unakula, unaonekana wazi wewe ndio mchezo wako, hufungi wewe. Sasa ikiwa hufungi, kaa mwenyewe tu, utakutana na Mola wako aliyekuumba. Wala sipo hapa kwa ajili ya kutoa hukumu kama watu wanavyotoa kwenye comment hapo. Mimi si hukumu watu, mimi nayafikisha yale ambayo Mtume ametufikishia sisi tuyafikishe. Waislamu tunatakiwa tukumbushane. Doto Magari, kama hujui. Sasa sijajua kama wewe Muislamu au nani, mimi hata sielewi dini yako wewe. Sisi tunafunga. Kitendo cha kula ukaongea wazi, mimi sifungi bana. Umedhalilisha wanaofunga, umedhalilisha ibada, lakini pia umemdhalilisha aliyetupa amri tufunge. Mungu ndo aliyetuambia sisi tufunge, kama hujui. Tumeelewana vizuri Doto? Ushukuru sana, mimi nakwambia kuna wengine hawakwambii, na sio wewe tu, yoyote ambaye ataichafua dini hii ataidhalilisha kwa njia moja au nyingine. Ikiwa nipo hai nitapambana naye, na kama wanataka maneno mazuri ya laini walishaambiwa huko. Kwani kuna mashehe wangapi wanaregeza sauti? Mnawaelewa nyie? Hamwaelewi. Kuna mashehe kibao wanaregeza sauti, wanawaregezea, oh jamani, Uislamu. We Uislamu kakamavu. Mtume Muhammad alikuwa akionya jambo anatoa hasira kali, anaongea mpaka macho yanamvimba. Unakuja kuniambia eti ongea kwa upole hivyo? Una uhakika kwamba Mtume muda wote alikuwa anaongea kwa upole? Doto Magari, jiheshimu, umedhalilisha funga, na wanaofunga hawana njaa. Njaa unazo wewe, unategemea mdomo kupata pesa. Unatuonesha vikuku vyako vya uchwara hapo. Sasa tuna shida ya kuku, unatuonesha supu. Eti acha nipige supu yangu. Umesikia sema maskini wa kunywa supu? Hebu njoo Zanzibar unywe supu wewe. Wewe ulienda kwa mama kule Kizimkazi, Mama Samia. Halafu leo hii yetu unafanya ujinga, unaonesha na picha za rais wa Tanzania. Mama Samia na miaka mingapi? Kakuzidi mara 8 wewe. Na Mama Samia huyo rais wa Tanzania anafunga na asilimia 99 pointi anafunga Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe nani usifunge? Ikiwa rais wako wa Tanzania anafunga, wewe nani wewe? Kama una maradhi, sikaa na maradhi yako uko kimya kimya. Unakuja kufanya upumbavu hapo, unadhalilisha dini yetu kipumbavu. Tukuache? Hatukuachi. Kuwa na adabu na dini za watu. Sisi Waislamu hatujaifanyia dini yenu challenge.